Sasa leo tutaenda kujifunza jinsi ya kupima shati hapa la sare na kulishona. So kitu cha kwanza cha kukifanya hapa ni kwamba kwanza lazima tukunje. Sawa, lazima tukunje. Tukunje nini? Tukunje hapa, yani tukunje sehemu ya kuwekea vifungo. Sehemu ya kuwekea vifungo unaweza ukaweka nchi 1.5, unaweza ukaweka nchi 1. Kwa vile hii ni ya mtoto, hata tukiweka nchi 1, nchi 1 na robo ni vizuri tu, haina shida. Lakini ya mtu mzima lazima iwe nchi 1.5. So baada ya hapo tunalaza kama unavyoona, unalaza na pasi vizuri. Jinsi ya kupima nguo ya mtoto ya mtu mzima tayari nimekuwekea kwenye channel yetu nyingine ile ya Rab One, unaweza ukaenda kuangalia. Tunatakiwa sasa tuanze kupima vipimo. Tunaanza na nini? Tunaanza kwanza na nini? Na kupima shingo. Shingo ya mtoto mdogo tunashuka kiasi gani? Tunaanza nchi 2.5, tunashuka nchi 2.5 kwa nchi 2. Sawa, nchi 2.5 kwa nchi 2. Hapa tunakunja. Tunaweka kiduara sio V. Hapa tunaweka kiduara sio V. Hapa tumeweka nchi 1 na robo. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie hapa. Alafu tunapima nini? Tunapima bega. Bega la huyu mtoto ni 12. Sawa? Kwa hiyo tunapima 12. 12 iko hapa. Kwa mwingine 12 anaweza akaanza kuipimia hapa, lakini mimi nimeweka 12 ianzie hapa. Kwa niaba kwamba hapa zitapishana hapa, naweka 12. Huyu ni mtoto mdogo, hapa nitashusha moja. Nikishashusha moja hapa nashusha moja, nikishashusha moja nakuja kuichukua hii moja ya hapa naileta hadi hapa mwanzoni hivi. Sawa? Baada ya hapo tunashuka nini? Tunashuka bega au kwapa. Tunashuka kwapa, sorry, sio bega. Bega ni hili hapa. Tunashuka kwapa. Kwapa huku tunaweza tumwekea, tuweke nchi 4.5, tutakuja tuiongeze baadaye. Kwa hiyo tunapima kifua. Kifua cha huyu hapa, kwa vile ni mtoto mdogo, sidhani kama atakuwa na kifua kikubwa sana, lakini acha tumwekee kifua cha 30. Sawa, kifua cha 30. Kwa hiyo tunapimia hapa. Hapa tumeacha nchi 1 na nusu nchi hapa. Kwa hiyo tunatakiwa tupimie hapa. Kwa hiyo tunaanza 30. 30 hapa ni 7 na nusu, ambao 7.5 mara 4 inatuletea 30. Sawa. Kwa hapa tuna mstari tunaweka. Inatakiwa uwe na rula, lakini mimi nafanya hivi kwa maana nina uzoefu wa kutosha, ndio maana napima naye. Lakini wewe ambao huna uzoefu lazima utumie rula. Sawa, tunashuka sasa, tunapima urefu sasa wa nini, wa nguo ya huyu mtoto. Urefu tunamwekea 16. Tunamwekea 16. 16 hapa, au acha tumwekee 17. Sawa. Unaweza ukaweka hadi kwenye 18, sio mbaya. Inategemeana na mtoto mwenyewe ni wa kiasi gani. Kwa hiyo ni hivyo. Sasa huyu hapa tunamwekea 19 kamili. Tumwekee 19 kamili. Tunapiga mstari wetu wa 19. Huku tujue tuliweka 30. Kwa hiyo kama tuliweka 30, hapa tunatakiwa tuweke 30 na ngapi? 32 au 31. Kwa sababu huku ni upande wa chini. Baada ya hapo tunapandisha mstari huu hadi hapa hapa kwenye maungio. Hapa tunakunja, hatuweki hivi, tunakunja duara. Sawa, hadi hapo tayari tumeshafanya nini? Tumeshachora tayari au tumeshapima tayari nguo yetu. Cha kufanya tunakata sasa. Tunakata hapa ambao hapa ndo shingo. Tunakata hapa ambapo hili hapa ndo bega.
Tunakata hapa ambako hapa ni urefu, na tunakata hapa ambapo huku ni upana wake. Nakata nje ya mstari, inategemeana wewe unapimaje, utajua jinsi ya kukata wewe, ila mimi nakata nje ya mstari. Sawa, hivi ni vifaa, ni vipande vya mbele. Sawa, ni vya mbele. Kwa hiyo tunatakiwa tukate sasa cha nyuma. Cha nyuma tunakunja kama vya mbele tulikuwa tumekunja hivi. Hii tuichukua hivi viwili, tuchukua hivi hichi na hichi tukakunja hivi, alafu tukakunja hapa. Sasa cha nyuma chenyewe tunakunja kama hivi kilivyo hivi. Hivi. Hapa hapa tunakikunja hivi. Kwa hiyo sasa tunachukua upande mmoja wa mbele tunalinganisha kwenye upande wa nyuma hivi. Sawa, yani tunalaza juu ya hivi vipande vya mbele tulivyovikata. Huku kumebaki, huku imebaki kipande kikubwa. Kwa hiyo lazima tufidie, lazima tuvute hivi ili vifanyeje, ili vilingane, ili vilingane. Aha, unaweza ukalaza na pasi, sio mbaya. Ukalaza na pasi ili pasikusumbue, sio mbaya. Tunapimaje cha nyuma? Kitambaa cha nyuma kinapimwaje? Kitambaa cha nyuma chenyewe hakina kazi kubwa sana, hapana. Kama hivi ulivyo unavyoona hapa. Utakachofanya wewe hapa, unatakiwa hapa tumeshuka hapa nchi 2.5. Sasa hichi cha nyuma utakiwa kushuka nchi 2.5. Hichi cha nyuma utakiwa uweke nchi 1. Sawa, unashuka nchi 1, unakuja hadi hapa. Unakuja hadi hapa. Baadaye unachora kwenda hivi, ambao ile hapa ni shingo, ni bega sorry. Na hili inashuka hapa ni nini? Ni kwapa. Sasa utakachokifanya wewe utaongeza huku chini, huku chini. Kwa mtu mzima unaweza ukaweka nchi, unaweza ukaongeza nchi 3. Lakini kwa mtoto mimi naongeza nchi 2. Naweka nchi 2, nitaacha na zile za kufidia, za kukunjia huku chini. Kwa hiyo hadi hapo tumemaliza. Tunachofanya hapa ni nini? Tunachofanya hapa tunakata hapa. Tunakata hapa. Tunaenda hapa. Tunakuja huku. Kwa hiyo vimeshazidiana. Cha nyuma kimekuwa kirefu zaidi ya hiki cha mbele. Kwa hiyo lazima vizidiane hapa. Visipozidiana huwezi kushona hii nguo. Kwa hiyo lazima kivyovyote vile vizidiane. Kitambaa cha mbele kiwe kifupi na cha nyuma kiwe kirefu. Kwa hiyo hadi hapo nakuwa umemaliza. Sasa kabla hujamaliza kabisa, hapa kuna eneo fulani hapa huwa tunashuka nchi 4, wengine nchi 3.5, wengine nchi 5 kama ni ya mtu mzima. Mimi naweka nchi 3.5. Au ya acha niweke nchi 3 na robo 3 kwa vile ni ya mtoto mdogo, lakini hata nchi 4 tu sawa, unaweza ukaweka. Unaweka alama hapa. Hii alama nayoweka hapa ni kwa niaba ya vita. Hapa mgongoni lazima pawepo vitambaa viwili. Angalia tu shati yoyote ile, chukua hata shati ya mtumba hapo uangalie, lazima utakuta mgongoni hapa kuna vitambaa viwili. Kwa hiyo ndio maana kuweka hii alama hapa, na nimenyoosha kabisa na pasi ili kwamba nipate hiyo alama vizuri. Kwa hiyo sasa baada ya hapo kinachofuata ni kuanza kushona shati letu.